Sabri Zamil Almendhry.
Mtu mmoja anaelezea kwamba alipatwa na maradhi, akawa anahangaika kutafuta tiba, kuja wasomaji wanamsomea, ondoka, kuna mahospitali, alikwenda mpaka Ufaransa akaangaliwa check up huko na nini, kila anapoangaliwa hana kitu, pewa baadhi ya madawa, lakini bado maradhi yako pale pale. Sema nikaamua kujifanyia ruqya kwa suratul Fatiha. Kawa nasoma suratul Fatiha kama ruqya, na mara nyingine aliyasomea maji akawa anayasomea ruqya kwa suratul Fatiha. Sema baada ya muda ikawa anatapika vitu vingine vya ajabu ajabu, vyeusi, mara damu, mara hiki, akapona biidhnillahi alkarim. Pamoja na kuhangaika kwa huku na kule, lakini Allah akampa shifa kwa kujisomea suratul Fatiha. Si kitu kidogo, kitu kikubwa, shaka yaqini na ikhlasi ya hali ya juu. Lakini suratul Fatiha ina jambo kubwa kabisa kwa mtu anayezingatia. Kwa sababu kubwa ni kwamba sisi tuisoma bila kuzingatia, kwa sababu tumeizoea. Tuisoma tu. Suratul Fatiha ni kitu kikubwa sana ukizingatia maneno yake na maana zake, kwa ni dawa